Biblia inasema ole wa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
And the Bible says that woe to you who was born by woman.
kwa maana siku inakuja, itakuwa siku ya kusaga meno na kilio kikubwa sana.
Because the time is coming. Is a time of gnashing and a lot of crying.
Unaona, leo tunaingia kanisani na kutoka.
That's why today we come to church and go.
Unaweza kufanya chochote unachokihitaji, unaweza tembea chochote vile unavyotaka, lakini siku inakuja, na hiyo siku inayokuja, kila mmoja atasimama peke yake.
You can do whatever you want. You can walk the way you want. But the time is coming. And that day, everyone shall stand alone.
Hautasimama na baba yako, hautasimama na mchungaji wako, hautasimama na rafiki yako, utasimama peke yako na utatoa hesabu ya kazi uliyoifanya.
You will not stand with your father. You will not stand with your pastor. You will not stand with your friend. But will stand alone. And you will give an account of all that you did.
Biblia inasema wengine furaha ya milele, lakini wengine moto wa milele na milele.
The Bible says, some of us, they'll be happy forever. But some, they'll be in hell forever.
Mbingu iko na jehanamu iko.
There is heaven and there is hell.
Upende usipende, inakuja siku.
You love it or you don't. It is coming a day.
Endelea kufanya kile unataka.
Continue in whatever you are doing.
Biblia inasema hivi, mwenye dhambi azidi kufanya dhambi na watakatifu wazidi kujitakasa.
The Bible says, let sinners continue their sins and let